Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Baada ya cover teasers za movie ambayo ameigiza marehemu Agnes Masogange kuanza kusambazwa na mwigizaji mwenzake ambaye ndiyo mtayarishaji wa filamu hiyo, ndugu wa Agnes Masogange, inasemekana kwamba eti wameweka kigingi. Kwanza filamu isitoke mpaka wakae mezani kujua haki ya ndugu yao iko wapi na haki ya mwandaaji wa filamu hiyo Rammy Galis iko wapi, la sivyo mahakamani. Na itoke hiyo. Shilawadu, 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 mmenitoa chambo. Rammy Galis, halo Rammy, mzee baba
Hello?
Rammy,
Niambie.
poa ndugu yako hapa Sudi Brown.
Sudi vipi?
Poa, uko kwenye bodaboda nini?
Hapana.
Nasikia upepo.
Hamna ndugu yangu. Niko kwenye gari.
Hapo umekula mshikaki au?
Nipo kwenye gari. Unasikia nipo kwenye gari ndugu yangu.
Ah, kwenye gari najuaga upepo wake, na kwenye bodaboda mimi mzoefu wa bodaboda najua.
Piga video call Sudi.
Sikia
Niambie ndugu yangu.
bana, nasikia umewekewa kigingi.
Nimewekewa nini?
Kigingi mzee baba.
Kuhusiana na nini tena?
Si movie ya hukumu uliofanya na Agnes Masogange marehemu.
I say bado nipo kwenye mazungumzo na familia ya marehemu,
Mmekwama wapi?
sababu amehitaji tukae chini tuzungumze kwanza, endapo ifikia makubaliano mazuri, kisha tutawatangazia Watanzania kuhusiana na hiyo film na utokaji wake. Kwa hiyo lakini bado tuko kwenye mazungumzo tu vizuri, kwa hivyo bado tu hatua tu za mwisho ili mradi tuweze kukubaliana.
Hivi nyie hamkuwa na mkataba eh?
Ya, hatukuwa na mkataba wowote.
Du. Mazingira ya kuitengeneza movie yalikuwaje? Kila mtu alitoa hela yake, wewe na Masogange?
Hapana, mimi ndio producer na mimi ndio niliwekeza katika hii filamu ya Hukumu.
Aha, yeye aliwekeza nguvu kazi ya muonekano wake pamoja na sauti.
Yeah, yani tu kwa sababu tulikuwa tuna mahusiano na hatukuwa na makubaliano ya kimaandishi, lakini gharama tu zozote zile za kama msanii mwingine anavyotakiwa apewe kama mavazi, saluni na vitu kama hivyo, pia tuligharamikia katika yeye kuonekana katika muonekano huo katika filamu. Ila kwa sababu leo Mungu amempenda zaidi na pia ni brand vile vile, Masogange ana watu wake na ana mashabiki wake, ndio tunataka tuliweke ili jambo likawa liwe sawa, ili mradi kusiwe na mtafaruku aina yoyote katikati yangu mimi producer na mwigizaji aliyeshiriki kwenye filamu hiyo.
Asilimia ngapi anapata marehemu?
Ndio tupo katika mchanganuo wa kukubaliana. Kwa hivyo familia zote mbili tukimalizana nao, Watanzania pia watajua jinsi gani filamu ikitoka asilimia hizo zitakazokuwa za haki za marehemu zitakazomfikia na kila kitu kitaorodheshwa.
Unaposema unataka kumalizana na familia zote mbili unamaanisha nini?
Kwa sababu mtoto wake Sania amelelewa na mume, I mean yule mwanaume ambaye aliyezaa naye.
Aha.
Sasa upande wa pili ni familia iliyomzaa marehemu Masogange. Kwa hiyo kuna familia ya Mbeya na familia ambayo inamlea mtoto. Kwa hiyo wenyewe hizo familia mbili zikikubaliana vizuri, ina maana ndipo makubaliano yanakuwa stahiki, kwa sababu inakuwa upande zote mbili watu wamekubaliana.
Mpaka sasa hivi upande upi unahisi unakukazia zaidi kuliko mwingine?
Kwa sasa nazungumza na familia ya marehemu upande wa baba yake, upande wa familia ambayo iko Mbeya, ambao wasimamizi au ambao wahusika wa karibu zaidi ambao nao zungumza nao ni upande huu ambao Ametokea familia, I mean ya marehemu Agnes, akiwemo dada yake pamoja na kaka zake na anko zake vile vile. Hata hizo haki ambazo tunazotakiwa kumpa marehemu Masogange, lazima nihakikishe kwamba huyu ambaye atakayepokea ndio atakayekuwa labda msimamizi wa mirathi ya marehemu ya, lakini bado kwa sababu filamu yenyewe kwenye swala la usambazaji bado linatupa mashaka, kwa hiyo bado tuko kwenye mazungumzo.
Haki ya marehemu haipotei.
Haiwezekani kupotea hata kidogo.
Hivi kwa mfano marehemu Agnes Masogange msingekuwa katika mahusiano, kumshawishi ashiriki katika movie yako ungemlipa kiasi gani?
Kawaida unajua waigizaji wetu wa dada zetu tunawalipa milioni 2, milioni 1.5, inategemeana na muonekano anaotakiwa katika story na pamoja anaonekana mara ngapi vile vile, kwa sababu utamlipa vile anavyotakiwa kutumia muda wake na nguvu zake vile vile. Kwa hiyo inategemeana mpaka milioni 1.5, milioni 2 na sometimes mpaka milioni 1, inategemea ukaribu wako na huyo mwigizaji ambaye unayemhitaji, lakini rates zinakuwaga ziko hivyo.
Movie nzima
Yeah, movie nzima
milioni 1, milioni 1.5.
mpaka milioni 2, yeah. Inategemeana na story inamhitaji kiasi gani.
Du, sambona kidunchu.
Sasa akikusanya hivyo, akikusanya kwenye movie nyingine unakuta kwa mwezi akifanya movie zake 4, si anachezea milioni 8 huku milioni 10. Kwa hiyo sio mbaya na sio haba.
Na movie moja inauzwaje?
Sasa hapo zamani tulikuwa tunawauzia wakala ambao wanaitwa Steps, lakini sasa hivi kidogo wamesitisha kusambaza filamu zetu. Kwa hivyo kidogo imekuwa ni changamoto, huwezi kujua ni kiasi gani unaweza kukipata. Ndio hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza na familia vile vile.
Aha, basi poa mzee baba, lakini haki ya marehemu haipotei.
Haiwezekani kupotea kwa sababu pia ni jasho lake na ni nguvu yake, na tukizingatia pia ana mtoto ambaye amemwacha, anahitaji maendeleo yake azingatiwe vile vile.
You heard? You heard?